Nikukaribishe katika update zetu mbalimbali za michezo na burudani. Kubwa zaidi, usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia kubonyeza alama kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani. Wakati tetesi zikieleza kuwa muda wote Masau Bwire kuwa ofisa habari wa Ruvu Shooting atakabidhiwa mikoba ya Haji Sunday Manara, kiongozi huyo ameweka wazi kuwa kila kitu kitakuwa wazi hivi karibuni. Ni kaimu ofisa habari Ezekiel Kamwaga kwa sasa anashikilia kwa muda nafasi hiyo baada ya kupewa mikoba kwa muda wa miezi miwili, na alibainisha kwamba ataondoka katika nafasi hiyo. Akizungumza na Extra Online TV, Masau Bwire ambaye wengi hupenda kumuita mzee wa kupapasa amesema kuwa hizo za kuhusu mimi kwenda Simba ni tetesi, zipo kila kona. Siku ikifika watu watajua pale wenye mamlaka watakaposema. Unajua mimi ni mzalendo, si kwamba tu hata kwa Yanga nimefanya sana kutoa hamasa hasa kwenye masuala yanayohusu taifa. Mimi nina kawaida ya kuhamasisha pale timu inapokuwa na jambo linalohusu taifa au Tanzania, kwa kuwa ninajua hiyo ni fursa. Najua haya yametokana na watu kuona mimi nikizungumzia kuhusu ishu ya Simba, lakini hii Simba Day kuwa ni watu wanafuatilia na wengi wanaofuatilia ni nje ya Tanzania pamoja na ndani. Wakiona kuna nyomi, watu wanaona kuna kitu kinaendelea. Tushirikiano Tanzania, tuache roho ya korosho. Kwa mfano tarehe 25 mwezi wa 11, tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka huu kutakuwa na mashindano ya soka la watu wenye ulemavu na Tanzania itakuwa mwenyeji. Mpaka wakupe fursa hiyo ni watu wamekuamini, na mimi nitakuwa msemaji rasmi kwenye mashindano hayo makubwa yatayohusu timu 16. Nina watafuta timu 8 zitakazoshiriki mashindano Uturuki, hivyo wataanzia tuungane na Watanzania tuungane kwa pamoja ili tuweze kufanya yale ambayo ni bora zaidi, tuache roho za korosho. Yalikuwa ni maneno ya Masau Bwire mara baada ya kuzungumzwa sana kwamba ataelekea kuwa msemaji mkuu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na yeye kusema inatokana na sababu ya yeye kuwa miongoni mwa vitu ambavyo kitu kinahusu Tanzania basi huwa anakiweka bega kwa bega kwa ajili ya kukuza nchi kwa ujumla. Hivi karibuni Kamwaga alizungumza na kusema kwamba mchakato wa kumsaka ofisa habari ukikamilika kila kitu kitaweka wazi. Kwa hiyo kwa sasa tetesi zinavyoendelea ni kuhusiana na Masau Bwire mzee wa kupapasa kuweza kuwa afisa habari wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba ili kuweza kuchukua nafasi aliyekuwa Haji Sunday Manara mara baada ya kwenda kuwa msemaji wa Young Africa, na sasa ni miongoni mwa vitu ambavyo vimesalia ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Kwa hiyo endelea kutufuatilia kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani. Cha msingi unaweza kutuandikia maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na Masau Bwire kuwa msemaji wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Nafasi hii itamfaa au la hasha haitomfaa? Tutasoma maoni yako muda wowote wakati wowote. Cha msingi endelea kufuatilia Extra Online TV.